Ndugu mtazamaji wangu, ni kukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha kwamba unapata update zile ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote ile. Hivyo basi nikusihi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, fans wangu wa nguvu kabisa, usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, Tanasha Donna ameongea mambo mazito sana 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 ambayo kwamba kila mmoja ameweza kuyasikia, na kama hujayasikia basi hapa ndipo sehemu ambapo utaweza kuyasikia. E bwana, baada ya nyimbo ya Tanasha Donna na Official Masauti kuweza kutoka, mambo mengi sana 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 yaliweza kuzungumziwa na watu wengi wakaweza kuzungumza yale, kila mtu akatoa ya moyoni yake kutokana na nyimbo hiyo hapo. Ila kusema za ukweli kabisa, huu utakuwa ni uchawi ukisema kwamba nyimbo ya Tanasha Donna na Masauti itakuwa ni nyimbo mbaya. Nyimbo ile kusema za ukweli ni nzuri na kila mmoja ameona ubora wa nyimbo ile pale, kuanzia video mpaka audio. Nyimbo ile pale imekuwa nzuri sana, ambapo tuliona hata mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kucomment kutokana na nyimbo ile pale, ubora wake kuwa mzuri sana sana sana. Kitu hiko hapo bana kimezidi kuonyesha kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye ana kipaji na ana sauti na anaweza pia kuwa video vixen kwa hali yoyote ile, kwa sababu ya vitu ambavyo amevionyesha katika video hii hapa ya Liar ambayo ni Official Masauti ambayo amemshirikisha yeye hapo Tanasha Donna Oketch. Lakini bwana, kutokana na nyimbo hiyo hapo, Tanasha Donna pia ameweza kufunguka mambo mazito sana ambayo watu wengi wameshindwa kuelewa kwamba Tanasha Donna alikuwa akimaanisha nini. Lakini usijali, mimi Dar Live nitakwambia kitu ambacho alichokuwa anamaanisha. Alisema kwamba overwhelmed with happiness, akasema kusema za ukweli, akiongea na akiwa na furaha kubwa sana, yani nimependa sana hii nyimbo to the point I never expected. Umenielewa? Tanasha Donna anasema wakati nyimbo hiyo hapo kabla haijatoka, yeye kwake alichukulia kawaida, lakini sasa ilivyotoka yeye ameichukulia na ameipenda sana kuliko hata yeye ambavyo alitegemea kuipenda nyimbo hiyo hapo. Na akasema keep watching Liar, link on my bio. Afu akasema God is good, kwamba Mungu ni mwema, when he says yes nobody can say no. Tunashukuru sana Liar. Ambapo Nandy pia alikuja comment akasema yes baby, na Tanasha Donna akaja akasema ni mwendo wa dozi baby, yani kwamba wao wanachokifanya ni kutoa dozi kwa wale watu ambao hawaelewi. E bwana, ni kitu kizuri sana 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 kwa Tanasha Donna, lakini kitu alichomaanisha hapo ni kwamba siku zote unaweza ukatoa nyimbo fulani hivi na wewe ukaona kama vile nyimbo hii ni ya kawaida, ukaichukulia poa, ukaichukulia kawaida, lakini at the end of the day pindi itakapotoka, pindi utakapoiachia nyimbo ile pale ukaiona ni bora sana sana sana, na hiki ndio kitu ambacho kimemtokea Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba nyimbo ile pale alichukulia poa kabla haijatoka, lakini ilivyotoka bana, nyimbo ile pale amekuwa akiipenda sana kuliko hata alivyo expect. Kitu ambacho kinatokeaga kwa mara nyingi sana, unaweza ukategemea kitu ama ukapenda kitu fulani hivi, alafu baadaye kija kutokea ukaona kama vile miyeyusho, kama vile kawaida, lakini kuna kitu ukakichukulia simple alafu kikatokea ukasema oh my god, this is amazing, it is bullshit man nigga. Yani ile si unajua ile yani ukawa unafurahia afu ukaona kishadadia afu ukawa umekipenda kinoma noma. Basi hiyo ndio ambayo imemtokea Tanasha Donna Oketch. Alichukulia simple na akaona kabisa kitu kile pale ni ngumu sana kwake yeye kuweza kukipenda, lakini at the end of the day kilivyotoka, Tanasha Donna Oketch ameonekana pia akiwa amekipenda kinoma noma, kusema za ukweli, kitu ambacho mashabiki pia wamekipenda na wamefurahia maneno ya Tanasha Donna, kwa sababu siku zote Tanasha Donna ameonekana kuwa mwanamke ambaye ni mwazi, mwanamke mkweli, mwanamke ambaye akisema kitu ujue amemaanisha kitu hiko hapo. Ni mwanamke ambaye siku zote bana watu wamekuwa wakimpenda kwa sababu tu ya kile ambacho anacho kifanyaga. Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa pekee sana, mwanamke ambaye kusema za Ukweli amekuwa akiwa role models wa watu wengi sana kutokana na vile jinsi anavyo act. TanashaDonna anaonekana mkweli siku zote, si katika mapenzi tu, lakini pia katika vitu ambavyo anaongea katika social media au sehemu yote ile anayoongea. Haongei tu ili mradi kufurahisha watu, ila TanashaDonna anaongea kitu ambacho kina maana ama kinamaanisha, kipo straight sana na kipo wazi sana, na hivyo ndivyo ambavyo TanashaDonna Oketch huwa anafanyaga, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye asikwambie mtu bana, utamzungumzia unavyomzungumzia wewe, lakini TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kufanya kila kitu kile ambacho wewe ambacho unahisi hawezi kufanya. TanashaDonna Oketch tumeweza kumdharau kwamba tukasema kwamba TanashaDonna Oketch atavurunda labda kwenye nyimbo, atafanya vile, lakini at the end of the day tumeona kitu alichokifanya, ameweza kufanya vitu vikubwa sana kwa sababu watu wengi first of the time walikuwa wanasema kwamba TanashaDonna anabebwa na mtu mzima Diamond Platnumz. By the way, watu wakasema it is true, ngoja to wait. Basi ndipo ambapo TanashaDonna Oketch aliachana na kila mtu aka move on. TanashaDonna akawa na maisha yake, lakini pia Diamond Platnumz akawa na maisha yake. Watu ndio wakasema kiama cha TanashaDonna Oketch ndio kimekuja hapo tena, hawezi kutoa tena nyimbo nzuri, hawezi tena kufanya vile, hawezi tena kufanya hivi. Lakini at the end of the day tumemuona baada ya kuachana katika mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz, alikuja na nyimbo ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Sawa, na nyimbo hiyo hapo aliweza kuzungumzia mambo mengi sana na akilenga hasa maisha yake yeye hapo, na kusema kwa sasa hivi yupo sawa kwa maisha yoyote ambayo yeye anaiyapitia. Kwa hiyo nyimbo hiyo hapo watu wengi wakaanza kusema aha, TanashaDonna kumbe bwana anajielewaga sana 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 na ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile ambacho yeye anahisi kabisa ni kizuri kukifanya. Basi baada ya nyimbo hiyo Sawa, basi jana juzi tuliona ameweza kutoa nyimbo nzuri kabisa ambayo inajulikana kwa jina la Liar, na nyimbo hiyo hapo ikiwa ya kwake Official Masauti. Sasa nyimbo hii hapa ndio imeonekana ikiwa kali kuliko hata zile ambazo amefanya na Mbosso. Nyimbo hii hapa imeonekana ikigusa mashabiki wengi na ikionekana ni nyimbo nzuri sana ambayo haijawahi kutokea kwa TanashaDonna Oketch. Hivi watu wengi wamekuwa wakimcongratulate TanashaDonna Oketch kwa kazi nzuri ambayo ameifanya, na watu wengi wakimwamini tena TanashaDonna na kwamba anaweza kufanya vitu vikubwa zaidi kuliko hata vile ambavyo watu ambavyo wangezidi kumpuuza. TanashaDonna amekuwa akiwa inspire watu wengi, amekuwa akiwa prove wrong sana watu wengi kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu watu wengi waliamini kwamba TanashaDonna ni mtu ambaye mieyusho, lakini at this time tunaona TanashaDonna amekuwa mtu makini na mtu ambaye ameweza kufanya kitu kikubwa sana. Hivyo mtazamaji wangu, mimi ni kusihi tu usisahau kucomment, lakini pia subscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Mimi ni kuage, utaonana next.